Mashabiki ambao wana sita sita kuja kuwahi, wajitahidi kuwahi, manake wana tiketi zao, wasije kaambiwa uwanja umejaa, manake wana tiketi. Kwa hiyo wacheze na muda wawahi. Masa hadi saa 9 wao wameshaingia Benjamin Mkapa.
Bwana, tiketi wewe unayo?
Bila shaka, bila shaka. Mimi mnyama nitakosa kuingia ndani. Hicho ninachokuwatahadharisha tu ndugu zetu wa wana Yanga, wamekuwa Waarabu wa ghafla. Ila Wamekuwa Waarabu wa ghafla.
Wamekuwa Waarabu tena?
Wanakuambia sisi Waarabu, wanakuambia wao national. Lakini sasa tuonyeshe Simba ukubwa wake jinsi ilivyo, na Simba ni kwa sababu gani inaitwa Simba wajue siku ya leo. Maana huyu Mwarabu ametaka atafungwa 3-0, akutaka atafungwa 3-0.
Mbona kila mwana Simba naongea naye magoli ni matatu.
Kutokana na time mechi tushaicheza asubuhi tumeona zimenyesha mvua za hapa na pale. Ile inamaanisha kwa nini? Ni baraka neema kwa Simba kwa wanapata ushindi. Hapo napoongea mpaka mdao hao National Al Ahly wamejifungia hotelini, wanaangalia Simba, wanaogopa kuleta timu uwanjani. Wamekata rufaa wanataka kurudi kwao. Wakaambiwa hapana, pelekeni timu, msipoleta mnaweza mkafungiwa kabisa kwa mchezo msicheze. Wanaihofia Simba.
Wenyewe walikuwa wanahofia.
Sio walikuwa wanaihofia mpaka wamenyang'anywa simu na klabu yao wasitumie simu, wamekataza sana kwenye timu za taifa ya kwao, yote kumwogopa mnyama.
Okay.
Sasa tunamwanza huyu, alafu anaofuata anafuata ndugu yetu tarehe 5 mwezi wa 11.
Huyu bado hamjamalizana naye yule.
Bado tarehe 5 mwezi wa 11 tutaka tumuonyeshe. Alafu na jengine wana Yanga leo waje kwa wingi na kocha wao, benchi lao la ufundi, wachezaji wao waje kuangalia jinsi gani wakubwa wanacheza na wakubwa wenzao.
Kwamba
Maana nao watakutana nao katika Kibingwa Afrika wasije kutia aibu. Tutaka tuwaonyeshe jinsi gani mpira unavyochezwa.
Yaani kwamba waje wamuangalie mpinzani wao kwenye group stage ya ligi ya mabingwa anavyocheza.
Hasa kupo stage waje kumwangalia mwakilishi wa Tanzania hii anapocheza.
Sasa huyu Al Ahly tuwapone group moja nao hawa.
Na muongelea Simba, mwakilishi wa mchezo wa leo.
Wa mchezo huu. Na wewe Yanga unamwongelea wewe anacheza na Al Ahly kwenye group stage ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hiyo sio anacheza Yanga kuja kugawa tu pointi 3 basi, hapa anatoa 3 kule 3, Yanga hayumo. Hapa Yanga anafungwa hapa Klabu Bingwa Afrika goli 3-0, kwenda kufungwa 5, Yanga hayumo.
Kwa kikosi kile shehe. Alafu wewe unasema anashinda 3.
Mimi sina muweza.
Kwa hiyo mwezi.
Kuku wangu mwenyewe maana ya nini? Hapa kija kwa Mkapa mwenyewe hapa jua. National Al Ahly hapa jua hapa. Ametaka atafungwa. Sasa tutaki maneno mengi. Ninachokwambia kama kuna mashabiki wapo nyumbani, wajitokeze mapema waje kabla ya saa 10. Ikifika saa 10 wanaanza kukosa kuingia uwanjani, waje kusema oh, hatujaingia uwanjani, uongozi hujafanya sahihi. Maana watu wako hapa nje na ndani, wa ndani wako wengi wote wa nje. Na bado wengine wanazidi kuja.
Sawa sawa.
Kama mfano ilivyochafuka hivi.
Pamechafuka kweli kweli. Bwana waungwana. Bwana upo vizuri kwanza.
Kama kawaida.
Niko vizuri ndugu yangu.
Ili vibe unaliona hapa nje. Kwanza umeingia saa ngapi?
Hapa nimekuja saa 12.
12.
Ya, nilikuwa nimelala kule kwenye miti. Mimi napenda sana kulala juu ya miti. Nimetulia kule muda mrefu sana. Ya. Mpaka sasa hivi nimeamua nijitokeze, nishakula, niko safi, najiandaa kwa ajili ya kuingia ndani. Ya.
Upo tayari kwenda kuangalia Simba ikicheza ikiwa inaangaliwa na Gianni Infantino, rais wa CAF, pamoja na kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger?
Yaani kwanza yote na yote tukiachana nao tunatakiwa tumshukuru kwanza Mungu. Mungu ndo kila kitu. Sababu yani mpaka mashindano yanafika, mimi kwanza nazaliwa ndo mara ya kwanza naona umati huu wa watu. Na mara la pili ndo mara ya pili naingia kwenye mashindano mapya, washabiki wapya, gari la timu jipya. Yaani isitoshe ni kama ndo mtoto amezaliwa leo yani. Yaani hajui chochote hapo ndo anaviona. Lazima alie kwanza. Hilo unalijua.
Kwa huu upya upya huu inamaanisha nini kwenda kwenye mechi dhidi ya Al Ahly?
Upya upya unamaanisha kwamba sisi Simba ni wakubwa kwa hapa ndani Tanzania. Kwa hiyo ukubwa huu ambao tunaenda kuonesha mbele ya Ahly ni kuthibitisha kwamba tunaweza na tutaendelea kuweza zaidi hapa. Sisi hatutaki kuishi kwamba nishampigaga zamani. Leo nampiga mashindano mapya. Kwanza ni tulizungumziaje brother? Ni furaha ambayo kila mwana Simba anayo, na ukisema uizungumzia ni kiundani hata kulia tunatukalia kwa furaha. Yeah.
Sawa sawa. Kinyago, tumalizie.
Naam.
Wewe mwenyewe umeliona ile balaa hapa.
Nimeliona hili balaa.
Ili balaa linaashiria nini mkikutana na Al Ahly? Leo anachomoka kama anachomoka mnampiga goli ngapi? Maana watu washazoea yenyewe goli moja moja kwa Al Ahly.
Mimi bwana naombea kikosi changu kama kitakuwa kiko fiti. Watu nadhani wamejiandaa vizuri. Kama watakuwa wako fiti, Al Ahly anakufa 3. Na nawaombea pia wajitoe, wachezaji wajitoe wote kuanzia wa ulinzi na washambuliaji. Atakayetoka mtu aingie mtu. Ukiona mchezaji kama amejaliwa kupata nafasi, onyesha kipaji chako.
Michuano hii ni mikubwa, unatazamwa duniani, dunia nzima. Kwa hiyo mchezaji utakayejaliwa kupata nafasi, itumie vizuri nafasi yako. Naomba wachezaji wangu, najua wanasikia, wanapata hizi klipu, watazifanyia kazi, wataiheshimisha nchi yetu ya Tanzania na Simba kwa ujumla. Watu tumejitoa, tumeacha shughuli zetu kwa sababu Simba tunaipenda sana. Tunaipenda sana. Tuko pamoja sana.
Bwana, mimi nimekuelewa.
Asante sana.
Nje ya dimba la Benjamin Mkapa shughuli zinaendelea, pilika pilika ni nyingi za kutosha. Mashabiki wa Simba wenyewe wamechachuka, wanautaka mchezo 12 kamili jioni na kwenda kushuhudia hilo varangati ambalo linamhusisha mnyama dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Ni mashindano ya AFL African Football League, ufunguzi ni hapa dimba la Benjamin Mkapa. Mbungi ni 12 kama nilivyokueleza hapo awali. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Wilvin Trends.
Kwenye press chai nani? Una negotiate na malaya zako huko. Unaongea na malaya zako huko. Unaongea na malaya zako. Hamna, sio malaya. Kwa hii nimemtumia nani hii? Picha kama uko uwanjani. Ndio unaanza kupandisha sasa hivi. Pandisha moja hapa nilipofika tu.
Kaka. Twende sasa tukafanye kazi. Twende tukafanye kazi.